Siti.
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi?
Za asubuhi.
Salama mwanangu, kwema?
Ya, kwema. Samani, nilikuwa namuulizia huyo mtu wangu vipi, yupo huko? Maana ndo nimerudi nyumbani hapa sasa hivi na shughuli zangu, lakini nabisha hodi kimya, sijui kama yupo huko vipi.
Nani? Siti au?
Eh, ndiyo mama, ni yeye Siti.
Hapana baba, sijaongea naye tangia juzi.
Sawa mama, asante.
Sawa mwanangu, asubuhi njema eh.
Haya, sawa, kwako pia.
Tafadhali Sahili, naomba usinifikirie vibaya. Mimi nakupenda wewe tu, na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Eti unanipenda? Ni upendo gani wa kinafiki? Kina cha kushangaza kwamba umeolewa kimya kimya bila hata kuniambia, halafu leo unakuja kunitamkia neno kwamba unanipenda.
Nimeolewa sio kwa ridhaa yangu Sahili, nimeolewa ni kwa sababu ya kuwaridhisha wazazi wangu. Kwanza sina mapenzi kwake na wala sina hisia naye. Kwanza hajali wala hanihudumii kama mke. Kama hapa ameondoka wiki nzima sasa, hajaniachia hata pesa ya matumizi. Mimi nakupenda wewe Sahili, nielewe tafadhali.
Sikiza Siti, nikwambie, kama kweli unanipenda na unataka bado uishi na mimi, naomba nikupe talaka kwa mume. Eh, ndiyo, kwa sababu tayari nimeshachoka na mapenzi ya kujificha ficha. Naomba unifahamu na ulitie akilini, na pindipo utakapoachwa tu na mumeo, basi mimi nakuoa mazima.
Oh, Shemu, karibu.
Asante. Hata hivyo sina ukaaji kwa sababu nimekuja mara moja tu kumuulizia shoga yako, sijui nimemkuta huku.
Oh, Siti.
Ndiyo, ni yeye. Ni nani sasa mwingine nitakayemuulizia?
Nimeachana naye tangu juzi kwenye shughuli ya Emi. Na tangu sikio sijaonana naye tena. Vipi kwani?
Da, leo unajua Shem, ndio nimeingia asubuhi hii. Nimetoka safarini, nafika nyumbani nabisha hodi kimya. Napiga namba yake haipokelewi. Pia nimetoka kumpigia mama yake ananiambia hayupo. Sasa nikajua nitamkuta huku, lakini nako pia ananiambia hayupo. Nashindwa kuelewa kusema ukweli.
Pole sana Shemu.
Huenda ametoka mara moja na yupo njiani anarudi, simu kaiacha ndani. Kwa hiyo ungempa muda kidogo.
Sawa Shemu, asante.
Basi sawa. Kama akija nitamwambia usharudi na unamtafuta. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Sawa, hamna shida.
Siti, Siti. Uko wapi mtoto wewe? Bwana wa haki ndo kasharudi. Ona sasa unazichezea ndoa. Wengine tuko hapa tunazitafuta, lakini wewe leo hii unaichezea ndoa. Sawa? Langu jicho.
Mke wangu, nimepigiwa simu. Kuna mishemishe huko, ishabidi tutakonana baadaye.
Sasa hizo kazi za humo ndani ushafanya au? Baada ya hiyo humo ndani umepiga deki?
Deki tayari.
Umetandika shuka?
Kitanda nacho tayari mmetandika uzuri kabisa.
Ha, sasa kabla hujatoa hiyo migoko yako ukapeleka huko kazini, nataka uniimbie taarab laini mpaka nipagawe.
Sasa yao mambo ya kuimba mie wapi na wapi, mke wangu. Mmekwambia nachewa kuna komishemishe.
Kwa hiyo unaimba?
Mambo ya kuimba mesi ya gumu, labda uniambie kitu chengine, lakini kuimba hasa mie si gumu.
Hiyo ndo taarabu mpya? Naomba niimbie taarabu.
Mmekwambia nachewa kazi nipo na honya. Nachewa nchakosa pesa.
Wewe mwanaume nadhani umenisahau wewe. Umenisahau eh? Unanipandisha mzuka eh?
Leo kazi. Sina mda huo, sina. Sina mda huo, sina. Akudiskasi watu. Tirin, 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 tirin. Tayari mmekuimba.
Hivi hiyo nyimbo nyimbo gani unaoniimbia mimi? Hmm? Nyimbo gani unaoniimbia mie? Hiyo nyimbo hapana, haijaniridhisha hasa. Nataka taarab iliyoshindikana. Yaani hapa ukiniimbia mimi mwenyewe roho inapenda. Niimbie.
Usinishughulishe na tumbo lako kama beni. Usinishughulishe na tumbo lako kama beni. Subiri siku ya leba ukazae kitandani. Ili siku ya leba ukazae kitandani.
Hizo nyimbo unazoniimbia nyimbo gani? Mbona sizifahamu?
Hebu niambie hasa tupate tuokoe muda.
Eh? Sikiliza nikwambie. Umeshindwa kuimba eh?
Wewe kusema nikuimbie nyimbo ya taarabu.
Kwanza kuna nyimbo fulani hivi watu wengi wanaijua jua hapa. Ile anayejiamini hapige kelele, kijana cha buku mbili ukadhani mayele. Niimbie. Hem, cheza mwanaume kujiachia, ruka msamba. Eh? Hem, cheza.
Anayejiamini huwa hapigi kelele, vijora vya buku mbili utazani mayele. Njoo basi nikuoneshe show, Mimi mtoto wa Kariakoo. Njoo basi nikuoneshe show.
Wewe shaka nini? Yaani unaniambia mimi anakwambia njoo njoo njoo. Wewe unijui vizuri eh? Hivi mwanaume anajioa nye? Wewe mshenzi nini? Tena una bahati umeondoka, ungekuwepo hapa ungejua.
Vipi huyu mwenye bodaboda mbona hajafika mpaka sasa?
Mimi sitamani hata afike.
Jamani, ina maana usiku mzima hujatosheka tu?
Kabisa, hawezi kunitosha.
Oh.
Nini? Ah, niambie.
Fresh tu.
Sasa mbona umekuja wewe kama wewe boda boda kwa wapi?
Honda nimeiacha hapo, si unajua mvua mvua matope, kwa hiyo nimeacha mpambo, si unajua mie.
Okay, wewe si bwana Yesa boy bwana.
Mimi ndo huyo.
Eh, na mtu ndo huyo bwana, mpeleke home au sio? Lakini tafadhali taratibu.
Fresh.
Ah.
Vipi chanji?
Ah, wewe kamata tu si wangu.
Au sio?
Haina no.
Mtu uzeki.
Rohan,
Ndo unafanya nini mzee wangu?
nafanya nini kuhusu nini?
Usije kuniambia kwamba hauelewi kwamba yule ni mke wa mtu.
Katika mambo ya kimaajabu ambayo unakuwa unayazungumza duniani, basi na hilo pia ni la kiajabu kabisa. Sidhani kama ufahamu kama yule alikuwa demu wangu kabla ya ndoa yake.
Kaka, yule hakuwa mke wako, bali yule alikuwa ni mwanamke wako.
Rohan, tatizo huwezi kufahamu kitu gani ambacho kinachoendelea, lakini mimi naamini ipo siku utakuja kufahamu. Karibu pite ndani.
Mume wangu, mbona hafla hivyo bila hata taarifa?
Hafla hivi mtu nyumbani kwake akija ni lazima atoe taarifa kwani? Ha? Alafu kitu kingine, hii asubuhi yote sasa hivi unaweza ukaniambia unatoka wapi na hivyo ulivyovalia?
Eh?
Eh, bila shaka itakuwa umenifahamu ambacho nimekwambia. Fungua mlango tutaongelea ndani yote haya.
The Ghost Hand. Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudia na mi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana, usinisumbue samahani. Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie.
Naam brother, nimeitikia wito wako na kusikiliza.
Hongera. Ila kuna kitu nataka nikuulize swali, lakini kabla sijakuuliza swali, walio wengi katika hili swali wanakuwa wanajibu vibaya, ila samahani sana, usije ukanifikiria vibaya.
Unajua brother, hebu niambie, funguka, ni kitu gani iko? Kwa sababu tangia nilipofika hapa naona unazunguka tu mara moja, mbili, tatu, hujaniambia. Hebu nifungukie, kuna kitu gani hasa ambacho umeniitia hapo unataka kuniambia?
Oh. Ah, kuna kitu kinaendelea na nimekisikia katika midomo ya watu wakizungumzia kwamba mkeo anatembea na watu.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako.
Mambo.
Hivi kwa nini unapenda kunifelisha siku zote? Alafu unakuja hapa unajisuasua, mimi nikuelewe vipi yani? Huoni kwamba kila mtu anapita hapa mimi ananiona ile kama kolo yani nakusubiri wewe bi harusi yani, au sio?
Lakini baby, haujui kama mimi nasoma au hujawahi kusoma eh?
Kwa hiyo mwalimu wako na mimi nani bora?
Hapana, sina maana hiyo. Acha nikwambie sasa nini kimenichelewesha. Leo nilikuwa mna kazi kubwa sana skuli. Kiufupi sikufanya homework yangu jana. Kwa maana leo nimechelewa kutoka darasani.
Mimi nimeacha shule nikaona haina faida kwangu, na ndio maana ukaona mambo yangu mingi sana napanga kwa wakati. Umenielewa? Kama huwezi kuwa na mimi, tafuta wanafunzi wenzio uwapangie pii zako za kitotototo, alafu uje kwa muda wako mwenyewe uhangaishe. Sijui unanielewa?
Nisamehe basi. Niko tayari kutumikia adhabu yoyote ile kwa ajili ya kufidia makosa niliyofanya leo.
Nisikilize, hayo masomo ya skuli mimi nimeshapitia sana, unanielewa? Alafu mimi mwenyewe ni master ni kwenye mambo hayo. Wenzetu tuition kakufundisha lecture zilivyo.
Mimi mwenyewe bingwa.
Darasa lipo.
Oya, vipi wewe? Wewe student wa kweli ujue. Afu peace kali yani. Unatakiwa utulize kipoint hicho. Sawa. Hebu tuende mageto nikakuonyesha.
Ni mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, sio ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbiza shertan sizelewi na mwelewa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka.
Wife, mimi ndo natoka, niko tayari, nimemaliza kujiandaa. Naingia mtaani, kuna mission naenda kuipiga, nikimaliza tu kila kitu naweka sawa.
Sawa, kazi njema. Mungu akusimamie.
Sawa, ubaki salama, nakupenda.
Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti mimi simpie na mwongo, ali nyumbani ya shibi mwongo, sijui nini kafata kwako, ila nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Nachojua aliondoka nyumbani bila ya kusema naenda kwa nani. Oh.
Wifi yangu. Wifi huyo. Karibu.
Asante. Usi yangu na mio hiyo.
Nakwambia wifi yangu karibu.
Asante.
Karibu tupo wifi.
Nafurahi kukuona wifi yangu.
Za huko.
Salama, sijui nyie.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Vizuri. Mdogo wangu mmemkuta kwanza?
Ndugu yako katoka toka asubuhi hapa mpaka sasa hivi hivi ninavyokuambia hajarudi.
Tena asubuhi yote hii.
Hata sijui kaenda wapi, ila mimi toka asubuhi ametoka hapa kaniaga, mke wangu sichelewe kurudi, lakini mpaka sasa hivi hivi ninavyokuambia.
Maana kuna yani mdomo unaniwasha. Una koromelo kwanza la kukwambia?
Koromelo ndo vipi?
Yaani nina ubuyu, yani mdomo unaniwasha hatari.
Aya, kitu gani tena hicho?
Ninachokiongea hapa kiache hapa hapa. Kwanza ndugu yangu akupa shilingi ngapi leo?
Ndo katoka hapo kaniambia nimsubiri kwa mpaka sasa hivi hajarudi.
Changamka na wewe. Kila siku nakuta na madira hayo hayo na mitandao hiyo hiyo. Kiasi ndugu yangu wa kudanganya. Ana watoto hawa. We mdomo weweze wewe.
Leo nimekuja na shida moja tu, naomba uniambie ukweli wala usinifiche. Sawa?
Shem, na wewe uishi sababu kila siku. Vipi lakini Siti ya jambo?
Kuhusu Siti ya jambo. Nimetoka nyumbani nimemwacha, na kilichonileta hapa kwako ni kumuhusu yeye. Hivi Shemu, naomba uniambie ukweli wote wala usinifiche. Hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa mke wangu mimi ambacho sikifahamu na wewe unakijua?
Mbona unaweka katika mafumbo Shemu? Mbona hakuna kitu chochote ninachokijua kuhusu yeye na nisikwambie?
Ninapotazama mboni zako naona dhahiri kuna kitu zinaficha moyoni mwako. Ruby, funguka, niambie basi.
Hapana Shemu, mimi sina chochote kile ninachokijua kuhusu Siti. Na ningekuwa najua, mbona ningekwambia hakuna shida yoyote.
Usijaribu kufumba mdomo aliyakuwa moyo wako unapiga kelele, Ruby. Funguka. Na kitu kingine nitahakikisha usalama wa kesho yako. We niambie, niambie kila kitu ambacho unachokielewa wewe.
Shemu, ni kweli Siti anakuchiti. Na amekuwa akikuchiti kwa muda mrefu sana. Lakini nilikuwa namfichia madhaifu kwa sababu yeye ni shoga yangu na ni mtu wangu wa karibu sana. Lakini nimekuwa nikimshauri kila wakati aache na mambo hayo, atulie na mume wake.
lakini hataki kunielewa. Na hivi juzi ulivyosafiri, ulivyokuja kumtafuta hapa, alikuwa kaenda kwa mwanamume wake na amekaa wiki nzima, lakini sikutaka kukwambia kwa sababu ningekuchonganisha wewe na mke wako. Naomba unisamehe sana shemeji yangu kwa sababu sikukwambia ukweli huu mapema.
Shem, hivi unaweza ukaniambia labda mwanaume ni nani?
Du, kiukweli shemu, huyo mwanamume wake simjui, kwa sababu huwa anakuja hapa ananiambia anaenda kwa mwanamume wangu, sijawahi kumuona. Lakini pia ukitaka nimjue, nitafanya uchunguzi mpaka nimjue.
Sawa, ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia pakubwa sana, na mimi sina la zaidi la kukuambia zaidi ya asante tu. Wacha niende katika mihangaiko yangu mengine, utakapofanikiwa naomba nijuze.
Haya, sawa, karibu.
Kabisa na lamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Seti, nyumba ishawaka moto.
Wifi, mbona sikuelewi?
Yaani toka nije hapa sijapewa maji wala kukaribishwa angalau na kichai cha asubuhi. Nikienda kule kwa wifi zangu wengine, mara maji ya kunywa, kijuisi hapo, kibiriani hapo, nakwambia roho yangu inakuwa rasi. Lakini wifi yangu wewe bado mshamba. Ndio maana ndugu yangu anakuchiti. Ana wanawake, anabadilisha wanawake kama nguo, asubuhi huyu, jioni huyu. Aka usije nikasutwa.
Sasa wifi, mi nifanyeje hapo?
Mimi sina cha kukushauri, naomba niondoke. Ila ambapo mume wako akija, usije kusema chochote. Sitaki kuja kunigombanisha na ndugu yangu, tutakuja kuonana wabaya.
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui. Ay, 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 ay.
Sasa huwa anacheka.
Umenifurahisha sana. Uwe ni mwanafunzi ambaye uliofaulu na umefanya mtihani vile ipasavyo. Una mapenzi mazuri sana. Nilikuwa nasikia tu vitoto vya 2000. Wewe ni noma zaidi ya noma.
Ah, umalizi kuongea bwana. Muda huu mimi nataka niwe nyumbani. Juu mama sharudi.
Sema nini? Toka hapa. Kesho nahitaji tena uje ili mapenzi yako mazuri.
Haya sawa, taangalia itakavyokuwa, ndio hivyo hivyo. Au
Fanya iwe hivyo basi.
muda unazidi kwenda, kesho bwana.
Ayelele umarenge imara.
Sister, kwema, wapi tena huko?
Yaani huu mguu unaouona natoka kwako na sija kukuta. Ulikuwa umeenda wapi asubuhi asubuhi yote hii?
Mimi ni mtoto wa kiume, nikiamka asubuhi ni lazima nichakarike, natoka zangu mishe na sasa hivi ndo narudi nyumbani.
Yaani hata hivyo nimetoka huku kwako, nimemkuta wifi yangu, namkuta kadorora.
Lakini nashukuru nimepiga naye story, tumebadilishana mawazo. Sasa hivi ndo narudi kwangu. Lakini nimefurahi sana kukuona mdogo wangu.
Hata mimi nimefurahi kukuona dada yangu. Basi sawa, acha niwahi.
Haya sawa mdogo wangu. Nikutakie siku njema.
Salimia shemeji.
Shemeji wapi? Ah, hamna bwana mdogo wangu.
Mazingira ni mazuri sana huku kaka, nimeyapenda, ila hiyo sio lengo. Kuna kitu ambacho kimenileta kwa sasa, na ningependa kukwambia kitu kimoja my brother. Hivi mpaka lini utaendelea kutembea na yule mke wa mtu? Mi binafsi yangu hainipendezi jambo.
Rohan, nilijua umekuja na kitu tofauti ambacho nataka kukizungumza, lakini nashangaa bado mada yako iko pale pale. Unajua nini, nikwambie kitu. Muhindi huwa anajitahidi sana kupiga zumari lake ili aweze kumtoa nyoka katika kikapu chake au katika pango, lakini huwa anajitahidi mpaka mwisho anafanikiwa kumtoa nyoka yule. Hata wewe Rohan, unapojitahidi kunambia hizo kauli zako za kila siku, huende po siku nitakuelewa. Jitahidi kupuliza ile zumari lako, nami nitatoka katika kitenga changu ama pango langu.
Kwa maana hii methali yako unaniambia mimi, kumbe una maana nyingine kabisa. Kwa hiyo lengo lako wewe ni kutaka kumwachisha yule mwanamke na mumewe ili uweze kuwa naye kiuhuru kabisa, si ndio? Kaka, nilishakuambia sio mara moja, sio mara mbili, na tayari nimeshakufuma naye kabisa, eh? Kwa nini lakini nashindwa kuelewa? Nimekuelewa kaka, ila kitu ambacho ninachoenda kukifanya usije ukalia na mimi kaka. Amini usiamini, usije ukalia na mimi.
Rohan, mimi Sahil mwenye love zake, nimepewa jina hili na wazazi wangu kwa maana kwamba ninapopenda sehemu huwa napenda kweli. Jaribu na wewe kuiba asali ya mgema uone utamu wake.
Gagana huku hali chakula kikavu, ila amini mchuzi naenda kuumwaga. Nimemaliza kaka.
Hayelele umarenge imara. Hayelele umarere umara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele, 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 yelele,
Sawa kaka, sawa. Naomba tukutane pale maeneo ya uwanjani, kuna kitu muhimu sana nataka tuje tuzungumze. Hamna, usijali, kila kitu kipo sawa. Ah, okay, sawa.
Awina maana Choka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie.
I'm sorry. Najua nimekukasirisha kwa sababu nimechelewa, ila yote ni kwa sababu mume wangu hajatoka nyumbani, hivyo nilikuwa na mwengaenga ili asijue wapi naenda. Naomba unisamehe kwa hilo.
Kwa hiyo wewe unaona vizuri mimi kuniweka katika mazingira kama haya, si ndio? Na wanawake wengi sana wanapokosea huwa wanategemea msamaha. Nilikusubiria kwa muda mrefu sana hapa, kila mmoja ananitizama na kutaka kujua kitu gani ambacho kinachoendelea. Tayari wameshafahamu kwamba Saila amesimama hapa na kumsubiria mtu ambaye alikuwa hajulikani muda gani anafika.
Najua nimekuuzi, ila naomba unisamehe.
Sawa, mimi nimekusamehe. Fanya maisha. Vipi, umefurahi?
Nimefurahi kusikia hivyo. Ila babe, tuachane na hayo. Unajua mimi nilikuwa nina shida kama 30,000 hivi au 20,000. Maana nimejaribu kuongea na mume wangu, ameniambia hana. Alafu ukiangalia na mimi nina shida kweli. Hivyo naomba unisaidie.
Ni hivyo tu, umefanikiwa. Kuna jingine? Basi mimi ninalo. Natamani nikate hichi kidole changu kitoke damu ili nikae kisanduli hapa iwe tayari imesha kuoa.
Jamani.
Unaitia baraka na
Umeanza.
Maliza. Ongeza na hii. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Nimekutamani.
Sio kama siwezi kuishi bila wewe, ila tatizo nimekuzoea.
Kwa ile ondoa shaka. Ila mimi nilikuwa nahitaji uje kwangu. Sababu mume wangu huwa anatoka. Toka tu nahitaji uje.
Nitakuja. Ipo, utakuja nyumbani?
Kuhusu kuja nyumbani, mimi nilitaka wewe uje kwangu. Sababu mume wangu huwa anatoka asubuhi. Kwa hiyo nataka akitoka tu wewe uje.
Sawa, wewe wahi.
Mbona unanitazama sana hivyo? Alafu uniambii chochote kile.
Ni kweli sina cha kuzungumza chochote kile.
Na imani leo umeenjoy sana eh?
Ni kweli kuliko siku zote.
Asante. Nafurahi kusikia hivyo.
Hakika. Siti, Nina zawadi nataka nikupe.
Zawadi gani tena hiyo? Wakati sijakuona kuja na kitu chochote kile.
Nina wimbo nimeutunga tangia hapo awali, kabla hata ya ndoa yako. Sitaki kuyakumbuka hayo kwa sababu nitabaki kuwa na huzuni tu. Acha tugange yajayo.
Mi naamini uwepo wangu kwako kwa sasa utaweza kusahau yote maumivu ya nyuma ambayo yametokea, na tutaendeleza furaha milele.
Ni kweli
Ndiyo,
uko tayari kupokea zawadi yangu?
ndiyo, niko tayari.
Please to do wani kufanya na mitafanya lolote ili niwe wa kwako. Sometime enough to lose you, najisikiaga kama nakosa raha moyoni ndo ngao yangu. Sometime enough to lose.
Ayelele umarenge imara. Ayelele umarere. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama reshikare.
Unakwenda wapi?
Sahili, lakini si umeona kama mume wangu tayari amerudi?
Sio kama siwezi kuishi bila wewe,
Hata kama amerudi Siti, una maana unamjali yeye sana kuliko hata mimi. Kumbuka kwamba mimi ndio mwanaume wako wa mwanzo kuliko hata yeye. Sasa kwa nini unataka kunitelekeza kwa barazani?
Sahili, acha nimwahi mume wangu kwanza. Hatuwezi kujua huko ndani alipoenda, akitoka atafanyaje.
Sawa, nimekuruhusu.
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni, kilichobaki ni mwone ndotoni. Ananionea, yani muda wote namfikiria, nashindwa kuhimili, sijazoea maumivu kwa ndani.
Mume wangu, mbona leo umerudi mapema?
Mapema eh? Hivi kwa nini unaniambia nimerudi mapema nyumbani kwangu? Alafu kitu kingine unaweza ukaniambia yule ambaye nimekuta naye pale nje ndani yako?
Mume wangu na wewe, yule si ni jirani yetu, anakaa nyumba ya tatu tu hapo.
Nyumba ya tatu? Hapana, simjui wala simkumbuki. Tafadhali naomba usinidanganye, naomba uniambie. Hivi yule ni nani?
Utamjulia wapi? Na wewe tatizo lako ushindi hapa nyumbani, wala watu mitaani huwajui. Amekuja tu kunisalimia.
Koma wewe. Siti, wewe ni mke wangu, tambua hilo. Nimeishi na wewe katika hii ndoa katika miaka 4 sasa hivi. Hivi inakuwaje unanifanya kama mimi sikuelewi wewe? Eh? Unapofanya jema na kuelewa vizuri, na unapofanya baya huwa pia nakuelewa vizuri. Kwa nini unapenda kunifanyia vitu kama hivyo? Eti ni kwa nini?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, lakini nisikilize nikwambie, nimechoka na kelele zako, nimekuchoka wewe pamoja na familia yako. Sasa ninachokihitaji ni talaka yangu tu.
Ndo umechoka, utaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako, bado nakupenda, mimi nakupenda, bado nakupenda mwenzako. Umeshapata moyo unatwita na isi kufa. Umenigeuka, ahadi tulopanga umezivujisha. Ina maana yote uyaoni, kukupenda penda mwenzangu, ulinifanya kipofu sioni, kwenye giza ulinipa miwani. Haya haya, oya haya, oya haya, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako, bado